Hatujaendelea na mambo mengine, tukamshukuru Mungu wetu na kuikabidhi ibada hii mikononi mwake. Tuombe. Jehova mtakatifu, Mungu wa Israeli, ninaliinua jina lako, mfalme wa falme, Mungu mwenye weza, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye nguvu. Asante kwa upendo wako, asante kwa huruma yako, asante kwa ukarimu wako. Yesu, tunakupenda mfalme, maana umeanza we kutupenda. Asante kwa upendo wako wa ajabu. Ulikubali kuja duniani ukafa, ukateswa, Mungu, kwa ajili ya maisha yetu. Tuseme nini e Bwana? Ulikubali kutukanwa, ulikubali kuaibishwa ili mimi na mtoto wako wa kike na wa kiume tupate kupona katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante kwa ajili ya siku nyingine tena ambayo Jehova umetupa kibali, umetupa nafasi ya kuwepo hemani mwako, kula na kunywa mezani pako. Yesu, nakushukuru kwa upendo wa ajabu. Yesu, nakushukuru kwa upendo wa ajabu. Upendo wako ni wa ajabu juu ya maisha yetu. Unatupenda sana. Wewe uliyeketi mahali palipoinuka, patakatifu pa patakatifu, umekaa kwenye kiti chako cha enzi, ukiuachilia upendo juu ya maisha yetu. Unatupenda, unatupenda Yesu. Unapenda watoto wako. Utamani uone wanalia, utamani uone wanateseka, utamani uone wanapata tabu. Ndio maana Mungu kasema unatuwazia mawazo yaliyo mema tena ya amani na kutupa tumaini pale tunapochoka kama wanadamu. Upendo wako ni wa ajabu. Ndugu anaweza kutuacha, familia wanaweza kutuacha, marafiki wanaweza kutuacha, baba na mama wanaweza katuacha, mume ama mke anaweza kaacha, lakini Mungu hujawahi kutuacha. Yesu hujawahi kutuacha. Upendo usiotazama udhaifu unatukumbatia hivyo hivyo tulivyo. Wakati mwingine unatukumbatia na matope, upo tayari kutukumbatia na kutusafisha. Yesu, upendo wako ni wa ajabu. Mungu, upendo wako ni wa ajabu. Na ndio maana ukamwambia Samueli, mimi sitazami kama wanadamu wanavyotazama, mimi natazama moyo. Ni kweli Mungu unatazama tofauti na wanadamu wanavyotazama. Pale wanadamu wanapoona udhaifu kwa wengine, ndipo Mungu unapoona fursa kwa huyo, kwamba huyu anafaa ni wa kwangu. Sante kwa upendo wa ajabu juu ya maisha ya watoto wako. Ni usiku mwingine tena tunatamani kula na kunywa hemani mwako, kusikia kutoka kwako, na ibada hii naikabidhi mikononi mwako, ni ya kwako. Tuhudumie e Bwana vile utakavyo, kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mtoto wa Mungu, leo natamani tuongee kwa kifupi tu, na Mungu ni mwaminifu, analo jambo kwa ajili yangu na kwa ajili yako pia. Ni mwezi wa pili, kinywa chako ndio hatima yako, na neno ambalo tumelisimamia ni Methali 18:20, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Mstari B, atashiba mazao ya midomo yake. Nilisema nafikiri jana, nikasema utavuna kile ulichokipanda. Na huu mstari B unasema hivi, atashiba mazao ya midomo yake, kimaanisha utashiba kile ulichokipanda. Kwa hiyo inategemea nini, mtoto wa Mungu? Ukipanda mahindi, tarajia kuvuna mahindi. Ukipanda mpunga, tarajia kuvuna mpunga. Kwa hiyo inategemea umepanda nini. Ndivyo navyosema, atashiba mazao ya midomo yake. Mazao ni baada ya kuvuna. Kile unachovuna ndicho mazao yake unakula. Mtoto wa Mungu, leo sitamani kuongea sana, lakini nataka nikwambie, bado tunaendelea kusisitiza, angalia kile unachokipanda kupitia kinywa chako. Kinaweza kikawa athari kwako, na si kwako tu, hata kwa kizazi chako. Kwa hiyo kuwa makini sana na kile unachozungumza. Kuwa makini sana. Kwa nini nasema hivi? Kuna kitu tunataka tujifunze kwenye kitabu hiki cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari ule wa kwanza. Kuna kitu natamani tujifunze hapa. Na ndio maana nasema inategemea unasema nini, kwa sababu Mungu ametupa mamlaka. Kuna kitu nakisikia ili niweke msitizo hapa kwamba Mungu ametupa mamlaka. Sikiliza hii Zaburi ya 33 mstari wa 9 nasema hivi, maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Maana yeye alisema ikawa. Ikiwa sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni miungu. Kwa hiyo tuna uwezo wa kutamka chochote na kikawa na kikasimama. Kwa hiyo kuwa makini sana na kile ambacho unatamka ili kiwe juu ya maisha yako, kwamba Mungu, mwezi huu wa pili usiishe bila kununua gari. Unapigia muhuri Mungu, kazi yake kuja kupigia muhuri. Mungu, mwaka 2023 nataka kuhamia kwenye nyumba yangu. Inawezekana, maana sisi ni watoto wa Mungu aliye juu, na kama ni watoto wa Mungu aliye juu, sisi ni miungu. Ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge.
Kwa hiyo uwezo kupitia kinywa chetu tunao. Chochote tutakachotamka, tambua lazima kiwe. Ukisoma kwenye kitabu hiki cha Wafalme sura ya 17, Wafalme wa kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake. Kwa lugha nyingine, ambaye Mungu amenipa mamlaka, amenipa uwezo, ninamtumikia yeye. Sikiliza sentensi inayofuata: hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Tunaona hapa Eliya anatamka maneno haya, na ukiendelea mbele mstari wa pili kuthibitisha kwamba Mungu amepigia muhuri yale maneno ambayo Eliya alitamka. Mstari wa pili anasema, neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashairi, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kitakacho kabili Yordani. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Kunguru akamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Kwa nini nimesema hivi? Alipotamka mambo haya kwa kinywa cha Eliya, Mungu ili kuthibitisha kwamba nimepigia muhuri neno lako, anamwagiza toka hapo, maana umetamka, lazima ukame uende huko. Sitaki kuendelea sana, maana somo hili ni refu. Nataka tuangalie vile kinywa kinavyofanya kazi. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa makini na kile unachojitamkia. Tambua kinakuwa kinatekelezeshwa na Mungu. Ukitamka vibaya ndivyo itakavyokuwa, ukitamka vyema ndivyo itakavyokuwa, maana maneno yanaumba. Zaidi ya yote, Mungu ametupa mamlaka kwenye vinywa vyetu. Kwa jitahidi sana, natamani tutafakari hili. Jitahidi. Sasa sijui wewe kupitia neno hili umetafakari nini? Uko nyuma umejitamkia nini? Leo yameumbika na ndivyo unavyoishi. Ukasema mimi sitaki kuolewa miaka hii, ndivyo ilivyokuwa. Mimi acha tufurahie ndoa yetu, sitaki kuzaa sasa, sitaki kuzaa sasa. Miaka mitatu minne hivyo. Ulipoanza kufika mwaka wa pili, ukaanza kuona wako na kusumbua, ukaanza kuona familia na kusumbua, ukaanza kusema acha tuzae. Ulipokosa mtoto unaanza kulaumu, kumbe umesahau kuna neno ulitamka mwenyewe, kuna neno ulitamka mwenyewe. Mtoto wa Mungu, leo natamani nikupe muda utafakari. Inawezekana ukakumbuka ama usikumbuke. Kuna neno gani ulijitamkia limeleta athari kwenye maisha yako? Kuna neno gani ulitamka limeleta athari kwenye familia yako? Athari hii aliyotamka ya Eliya haikumpata yeye, ilipata taifa. Unaweza ukatamka neno lisikupata wewe, likapata familia nzima, ukateseka kwa ajili ya neno lako. Kwa hiyo kuwa makini sana nini unatamka. Nitakuongoza maombi haya kwa ufupi, alafu ukipata muda utaomba. Mwambie Mungu, nafuta maneno haya niliyotamka. Leo amekuwa laana kwangu, leo amekuwa msiba kwangu, leo amekuwa maumivu kwangu. Nifuatilize maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase, takasa kinywa changu. Ninafuta kila maneno niliyotamka katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa damu na nyama, ninayoyakumbuka na nisiyoyakumbuka. Leo yamekuwa ni athari kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya uzao wangu, kwa ajili ya familia yangu. Kwa jina la Yesu, naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unirehemu. Ninafuta maneno hayo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina lipitalo majina yote nimeomba na kuamini.
Don't forget to subscribe, like and share my video. Thanks for watching.